Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Kanali Kalamba hahukumiwa kifo kwa makosa ya kuwapiga na kuwaua risasi waliokuwa wakiandamana jijini Goma. Fizi. Siri za vita Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini na pia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya Wabembe na Wafuliru zawekwa wazi na kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba. DRC. Waziri wa Maendeleo Vijijini Bwana Muhindo Nzangi azidi kutembelea vijiji mbalimbali na kujionea hali ya barabara jinsi ilivyokuwa mbaya ili aweze kuleta majibu kwa wananchi. Hii ni Baraka1 TV na asante sana na ungana na sisi ili kuweza kusikiliza taarifa zetu za kila siku. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, pia maeneo ya Tshopo na sehemu mbalimbali ambako waziri wa maendeleo vijijini Bwana Muhindo Nzangi amekuwa akitembelea ili kuweza kujionea hali ya barabara jinsi inavyoendelea. Waziri wa maendeleo vijijini ndugu Bwana Muhindo Nzangi azidi kutembelea vijiji mbalimbali na kujionea hali ya barabara jinsi ilivyokuwa. Akizungumza na wananchi wa kila maeneo ambako anakuwa akipita, wananchi wanamuonyesha jinsi hali ya barabara zinavyokuwa na shida ambazo wako wanapata kwa kukosa kusafirisha mazao na pia kusafirisha bidhaa zao mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivyo kumtaka yeye kama waziri mwenye dhamana ya barabara ziendazo mashambani kuweza kuhakikisha kwamba barabara hizo zinafunguliwa ili watu waweze kupata jinsi ya kuwa wanatoa mazao yao shambani na kuyapeleka mijini. Waziri huyu ambaye mwanzoni alikuwa ni waziri wa elimu ya juu aliweza kufanya mambo makubwa kuitoa elimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ngazi ambayo ilikuwa ikuwepo na pia kuifikisha ngazi nyingine, na hivyo kuweza kujenga vyuo vikuu vingi na pia kubadilisha mabadiliko ndani ya sekta ya elimu, kitu ambacho hapo zamani kilikuwa hakijafanyika. Bwana Muhindo Nzangi amehakikisha kwamba yeye atazidi kutembea vijiji kadhaa ili kujionea hali ya barabara za mashamba, maana ni moja kati ya kazi ambazo yeye anatakiwa kuzifanya na kuweza kuleta maendeleo katika vijiji vyote ambavyo vinapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ukosefu wa maji safi na salama, umeme na vituo vya afya. Amewaahidia wananchi kwamba hivyo vyote atavishughulikia na kwa nguvu za Mungu pamoja na maombi ya wananchi atahakikisha kwamba anaishawishi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya Waziri Mkuu Madam Judith Tuluka kuweza kutenga bajeti kubwa ambayo itasaidia kuweza kuleta maendeleo katika vijiji vyote vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Muhindo Nzangi akiwa anatembea na pikipiki ameweza kujionea jinsi nchi ilivyo na jinsi hali ilivyo, madhila ambayo wananchi wanayapata, na hivyo kuahidi kwamba atafanya chini juu ili kuweza kuwasaidia wananchi wasizidi kuteseka. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Kanali Kalamba ahukumiwa kifo kwa makosa ya kuwaua raia walioandamana ndani ya jiji la Goma. Hukumu ya kifo imeweza kusomwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 9 2024 dhidi ya Kanali Mike Kalamba kwa mauaji ya wananchi ndani ya jiji la Goma ambao walikuwa wanaandamana, na hivyo kuweza kufikishwa katika mahakama kuu ya kijeshi na hukumu yake kuweza kusomewa mbele ya majaji, na pia watu wengine ambao walikuwa na yeye na wao pia wameweza kupewa hukumu hiyo na wengine pia kupunguziwa hukumu yao. Nimeweza kutoa hukumu hii ya kifo dhidi ya Kalamba Kikombe na wengine, hukumu hii ya watu 10 na wengine ambao walikuwa wako naye kwa makosa ya kuweza kupiga risasi mbele ya raia na pia kuweza kuchoma silaha za jeshi kitu ambacho kinapelekea ukosefu wa nidhamu na pia kuweza kuharibu hali na utaratibu ndani ya jeshi. Ni kauli ya jaji ambaye ameweza kuyazungumza hayo kwenye mahakama ya kijeshi wakati hukumu inasomwa dhidi ya Bwana Mike Kalamba, kanali wa majeshi ya Garde Republicaine. Makosa mengine ambayo ameweza kukutwa nayo ni yale ya kuruhusu wanajeshi wake kuweza kupiga risasi kiolela na hivyo kupelekea watu kadhaa kuweza kufa maisha. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhukumiwa naye ni pamoja na Mbaya Mbaya Muati Musembwa pamoja na Amita Daniel. Kwa upande wa mashtaka wameweza kuiomba serikali iweze kulipa dola milioni 10 ikiwa kama ni fidia kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha, ili vitendo kama hivi viweze kukemewa na visiwe vinajirudia tena ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya maandamano ambayo wananchi wanakuwa wanayafanya katika miji mbalimbali. Maana maandamano ni moja kati ya vitu ambavyo vinaruhusiwa kikatiba na sio lazima kwa wanajeshi kutumia nguvu za ziada ili kuweza kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Kanali Mike Kalamba pamoja na wenzake ambao wameweza kuhukumiwa kwa kifungo cha kifo kupitia mahakama ya kijeshi ya uko Kivu ya Kaskazini. Itafahamika tu kwamba ndani ya mwaka huu mahakama ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuhukumu wanajeshi zaidi ya 100 tokea hali hii iweze kuendelea. Maana wanajeshi wengi ambao wanahukumiwa ni wale wanaovuruga utaratibu wa kijeshi, wanaokimbia kwenye uwanja wa kivita, wanaua raia pasipokuwa na hatia na wanaopora na kuiba mali ya raia pia pasipokuwa na hatia. Hii ni Baraka1 TV. Fizi. Siri za vita ya Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Ituri pamoja na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia vita kati ya Wabembe na Wafuliru yawekwa wazi na kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba. Katika moja ya vikao ambavyo vilifanyika tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa delegation kubwa ambayo ilikuwa ikiongozwa na mbunge wa taifa wa Uvira Bwana Justin Bitakwira Bionahai, aliweza kuwakusanya makundi yote yanayoshikilia silaha ambao wanaitwa Wazalendo. Katika wazalendo wote ambao waliweza kufika katika kikao hicho alikuwepo William Amuri Yakutumba, Makanaki, Mayele, Ngoma Nzito, pia Ebuela, alikuwepo pia Rene na wengine ambao wasiojulikana kwa urahisi. Kwa upande wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ilikuwa ikiwakilishwa na namba 2 anasimamia mpango wa RAD aliyetumwa na Jenerali Padiri ambaye ndiye kiongozi anasimamia mpango wa RAD wa kuweza kuwaingiza wazalendo ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa kama majeshi ya akiba ambayo yatakwenda kupambana ili kuweza kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kikao hicho, Bwana Amuri William Yakutumba aliweza kuzungumza mengi makubwa na kuweza kufichua siri ambayo ilikuwa ikijificha kati ya mapambano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Wafuliru na Wabembe na chanzo cha vita hiyo na ni nini ambacho kinahitajika kufanyika ili kuweza kumaliza kabisa mzozo ambao ulikuwa unaendelea kati ya Wafuliru na Wabembe. Akizungumza ndani ya mkutano huo pia aliweza kusisitiza kwamba hakuna vita kati ya Wabembe na Wafuliru, lakini ni baadhi tu ya Wafuliru ambao walijaribu kuwaingiza watu akili ambazo sizo nzuri na hivyo kuweza kurushiana risasi, kitu ambacho kwa upande wake yeye halikuwa anaona kama ni upuuzi na haina maana ya makabila haya mawili kuweza kurushiana risasi, maana wote ni ndugu na adui ni mmoja tu ambaye ni Mnyarwanda anatakiwa kupigwa ili kurudi nchini kwao na kuondoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tumsikilize kwanza Amuri William Yakutumba, na hii ni Baraka1 TV.
Walijua ile na ile habari bananiita kule.
Secteur ya Nganja ilituma na madélégation kule. Kwa ile réunion tulienda fanya kule. Tunafanya réunion kule. Réunion tulifanya kule. Batoto ya Kifulero niko nasema banakamata mabunduki sans objectif. Banakamata mabunduki sans objectif. Bazee bana njo bazee bako nasema hivi hapa sisi hakuna mtu anaweza toka na ngombe hapa Luturo kuingia Misisi. Uko rançonné epe mtu anatoka na bunduki munyumba tu bwana niachie franga hapa. Mtu anatoka na bunduki munyumba bwana niachie franga hapa. Kwa hiyo tunakuomba Yakutumba lituache hapa avakia uenda Salamabila. Yaani yenda kumena opération Salamabila kule Manyema. Ambao yenda kule wewe njuli uliacha hapo na acha amani hapa. Kwa hiyo tunakulomba Yakutumba ufanye amani hapa. Na amani itatoka hapa comme résolution. Sie bazee ba Kifulero benye kwa Munganji. Tunafanya recommandation yetu. Yakutumba uache position hapa. Hapa kipimo. Position yako ya CNPSC hapa. Na hapa bote watu bote babiana ba Kifulero kwa nasema ni watu wa ngoma nzito. Bende kufuro kwa ngoma nzito. Chef Kilinda haiko hivi. Chef Kilinda haiko pale.
Sasa ukituwewa mu histoire pendant 2 ans
Mimi ndio réconciliation niko naenda.
ni twende twende.
Natosha natoka kule na réconcilier kule.
Na soda zilaki mingi.
Mimi mtu na réconcilier, mimi na réconcilier kule. Bale babiana wakati ya réunion wanasema vile babiana wanakamata wanafunga mizigo bamoya. Un certain Jamari anafunga mizigo anafanya nini? Anapanda kuja kwa ngoma nzito. Ile kisi. Mimi ningali kule ngoma nzito tena anamwandikia barua asema ndio ikala Nganja. Na bazee ndio wanamfukuza kule. Bakifule. Akaenda tukina ngoma nzito huko. Kama ndio komanda secteur wake sijui. Kufika kule tu pale pale anaanza fujo. Watu wanasema koma tena ule mtu anarudia. Batu basimuulize vile, masasi inalia, masasi kulia. Fort malheureusement kwake risasi ya kwanza inampata yeye anakufa. Oh, babembe banaua bafulero. Et pourtant kutoka kwake kule ilikuwa si recommandation ya bazee ba Kifulero ba Munganja. Tena anaenda kuandika fujo kule. Kukaonekana kuko vita babembe na Fulero. Nadhani tulisema sana mutualité ya Kifulero ilitoka huku ikaenda kule, tukafanya maréunion na maréunion kipale kipimo. Angekuwa hapa nani na Ruvungu angekuwa hapa. Yeye ndio alikuwa na kureprésenter honorable.
Tuko naye hapa.
Anafika pale niko anasema naenda nampatia délégation yangu mwende mtie amani kule. Ila haiko vita itatufaidia kitu. Bitu na malizika wanasema tena bana répéter wanasema tia position hapa kipimo. Mimi naacha position pale kipimo. Nakamata safari mimi ningali kule napata kude téléphone. Batu yangu parce que niacha ma position huko. Musika Kijombo. Naacha ma position. Naacha position fasi zote. Naacha un certain nani alikuwa nani pale kuposition kwako njoo wapi? Unajua mtu alikuwa hapo vile nani Kinisi wana. Ndio banafunga front pale batu yangu.
Usifikishe ile saa ile ya juzi.
Mimi nakuja. Nasikia bana sema yo hivi mwenzako anapokea Red Tabara. Red Tabara inakuwa wapi Musika? Benye niliacha pale pale kwa état major. Commandant Bavon anasema no, il faut wale watu Red Tabara tubashambulie, atuwapendi.
Naam, asante sana na karibu sana ndugu mtazamaji wa B1 TV. Baada ya kusikia taarifa hizi, endelea kuwa pamoja na sisi ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 9 2024, tunakwenda kumalizia mwezi. Unapata habari zetu za moto kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Jumapili ni habari mchanganyiko, na hivyo unakuwa unapata hizi habari kutoka Baraka1 TV, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Tukutane tena wakati mwingine, ili wa kwanza kupata taarifa zetu, share, subscribe B1 TV.